Habari, karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na mimi ndio kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi. Kama ilivyokuwa kawaida yetu bwana, tumekutana na shekhe wetu hapa, Sheikh Sharif Imran, kwa ajili ya kutupa elimu na kutupa mawili matatu kuhusiana na swala zima la kiimani, lakini pia swala zima la mambo ya kiroho na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tuko naye hapa na tutazungumza naye, ataweza kutupa kile ambacho watu wengi wamekuwa wakitamani kufahamu kuhusiana na hizi elimu na mambo ya kiroho kiujumla. Kwa tuko naye hapa na tunazungumza naye. Shekhe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, vipi hali shehe wangu?
Salama, habari za siku mbili tatu.
Wallahi alhamdulillah. Namshukuru Allah azza wa jalla.
Sawa. Bana shekhe, bwana, mimi nimekuwa nikitamani kufahamu hili swala ambalo nafikiri pia mamia ya watu pia nao itawasaidia hii elimu na kutaka kujua ukweli kuhusiana na hiki imekaa kaaje. Sheikh bwana, nataka kufahamu kwamba kwanza kwa mujibu wa Uislamu, kwa sababu ndio upande ambao uko, kwa mujibu wa Uislamu kwanza tiba kwa dua ni nini na ina tofauti gani na uchawi?
Ndio. Naam. Ndio.
Yani ile tiba kwa dua kwanza tafsiri yake ni nini, alafu pia inatofautiana vipi na uchawi?
Naam. Shukrani kwa swali zuri.
Okay.
Alhamdulillahi alladhi adana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an adana Allah, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin habibina Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitalijibu swali lake kama ipasavyo. Kwanza kutaka kujua tiba ya katika upande wa Kiislamu na tiba ya kichawi ama tiba nyingine ni vipi? Naam, kuna tiba ambazo amefundisha mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ametoa mwongozo wa tiba ziwe vipi. Kuna tiba za kisuna ambazo zinafanyika. Ni tiba za kisuna maanake kuna ni dawa hizi hizi za mitishamba tu, kwamba kuna mafuta fulani fulani hivi yanachukuliwa kama mafuta ya Lukmani, kuna mafuta ya nyono, kuna mafuta mbalimbali ambayo na hadi sasa hivi mengine yanaendelea. Kuna vitunguu swaumu na nini, kuna vitu vingi ambavyo hivi vingi alivisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Okay.
Lakini vile vile Mtume akasema tumieni Qur'ani katika kuwatibia watu mbalimbali, maanake Qur'ani ni shifa kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina wa la yazidu dhalimina illa khasara. Maanake Allah amesema kwamba ameishusha Qur'ani kuwa shifa na ni rehma kwa waumini, isipokuwa ni hasara kwa madhalimu. Kwa hiyo ili Qur'ani iwe ponyo, iwe uzima, iwe tiba, basi inakupaswa wewe unaitibu kwanza uwe muumini, na wewe unaitibiwa pia vile vile pia uwe muumini vile vile. Sio wewe unakuja hauna uumini, hauna ucha Mungu, unataka mimi ambaye ni muumini nikutibie wewe, basi Allah atanisikia kwa upande wangu, lakini inawezekana kuna ugumu kidogo, kwa sababu wewe lazima utengeze mahusiano wewe na Mola wako. Wewe mgonjwa uwe na mahusiano wewe na Mola wako, basi ile tiba inaweza kuwa shifa kwako wewe, na ninavyokuombea mimi, basi Allah anakuwa anaridhia kiwepesi zaidi, kwa sababu wewe una mahusiano naye na mimi ninakuombea pia nina mahusiano na Allah vizuri, mahusiano mazuri.
Okay.
Kwa hiyo hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza zaidi, tumieni Qur'ani kuwatibia watu na kujitibieni wenyewe. Lakini kama unataka, ipo miti ambayo ameeleza katika kuwatibia binadamu wenzetu. Lakini kwa upande wangu mimi, basi mimi nimeridhika kwa Qur'ani ni shifa, inatosha.
Wewe unatumia Qur'ani tu
Mimi natumia Qur'ani, alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala amenipa karma na kipawa kikubwa, amenipa idhini ya kauli. Ninapoitamka basi shetani au uchawi unatii. Nikiwaambia wewe uchawi toka katika tumbo kwa idhini ya Allah, unatii, unatoka. Mtu anatapika kwa maneno, alhamdulillah.
kwa maneno tu.
Na ninapomsomea mtu sehemu ambapo imesibika na uchawi, ninapoishika basi ile sehemu pona. Mtu anasema alhamdulillah, shifa inaingia moja kwa moja, alhamdulillah. Kwa upande wangu mimi hilo Allah amenijalia. Kwa hiyo niko katika upande, na wapo mashekhe mbalimbali wanasema zinatakikana tiba za kisharia, na tiba za kisharia ndio hizi ninazozielezea mimi hapa kwa kutumia maneno ya Qur'an. Maana Qur'ani yote ile Ni shifaa, ndio naita ruqya. Yani kila aya utakayozungumza basi inakuwa ni ruqya, inaleta shifaa. Ushanielewa eh? Na vile vile kuna vitabu, mashekhe mbalimbali akiwemo almaarufu Imam Ghazali. Huyu ametunga vitabu na vitabu hivi vinafundisha uchawi na tiba.
Okay.
Aiwa. Na kuna bwana mmoja anaitwa Muhammad, nimemsahau, yeye ametumia elimu. Huyu ni mwanasayansi kifupi, anatokea maeneo ya Misri. Yeye ni mnajimu. Mnajimu ni mtu ambaye amejifunza nyota, yani ni mtu ambaye amesomea nyota. Kwa hiyo ile unajimu amekitunga kile kitabu kwa ajili ya nyota, unaona eh? Katika unajimu. Sasa ile katika kudadavua mle ndani, huyu bwana wallahi nashangaa, sijui amejua aje elimu hii. Amejifunza elimu ya unajimu akadadavua nyota na kujua ulimwengu kupitia nyota. Kwa hiyo kuna watu wengine wamechukua elimu hii ya nyota wakajifunza katika kutumia namna ya kuwatibia watu.
Okay.
Nyota ametengeneza, maana unapochukua jina na nini, basi unajua undani wa mtu kupitia.
Kumbe hii haipo kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu kwamba labda kuna sehemu amefundisha hivi na hivi au mitume au nini, ni mtu.
La, la, la. Ni mtu huyu anaitwa Muhammad, mbele nimesahau jina lake, lakini jina lake linaanza Muhammad na ni mnajimu wa Misri, anatokea Misri huyo, na hata wazungu walienda kujifunza kwake.
Okay.
Ndio maana hata yeye nahisi ilitokea ilmu moja unaita hata Suleimani, waganga wanaelewa hii. Hata Suleimani kuna hash hizi za kwenye simu hizi she hash reli hizi ni elimu hii. Nafikiri hii imetokea katika huu najimu, katika mambo ya hata Suleiman.
Ah.
Hizi unasoma hash rel, hata ya magari haya ndani yake kuna namba ndizo zimetokana katika hali kama hiyo. Hata Suleimani ni elimu kubwa kwa waganga, wanajua hichi kitu ambao
Kumbe hata zile kubonyeza nyota sijui reli zile kwenye simu nayo ni sehemu ya lugha za namna hiyo.
ni lugha. Na hii hata Suleiman imetokana awa manabii. Jamani, mimi nanukuu kutokana na vitabu. Hawa manabii wana lugha. Mfano nabii ametokea Tanzania, atateremshiwa ilmu kutokana na lugha ya Kiswahili, lakini kuna lugha ambayo atazungumza yeye na Mungu wake, hatoelewa mtu mwingine. Huyo huyo nabii ambaye yuko Tanzania atazungumza lugha ya Kiswahili kuwasiliana na jamii, alafu ana lugha ambayo atawasiliana yeye na Mola wake.
Aha. Okay. Kwa mfano sasa, mfano Mtume Muhammad ametokea kule Uarabuni
Ambayo imeletwa lugha yake ya Kiarabu
ya Kiarabu, lakini kuna namna ambavyo alikuwa na uwezo wa kuzungumza na Mungu kwa lugha ya tofauti ambayo sisi hatuifahamu,
wa kuwasiliana naye kwa lugha ya tofauti kutokana na mujibu wa hivyo vitabu sasa
kutokana na mujibu wa vitabu.
hivyo ambavyo vimeelezea wao waliovitunga, kwa maana wamesema siri hii imetoka kwa Nabii Harun, ambapo Nabii Musa alikuwa akiwasiliana na Mola wake.
Aha.
Niliwahi kumsikia Sheikh mmoja, kuna kitabu kimoja ambacho kilikuwa kinaelezea manabii, kilimuelezea Nabii Suleiman na nani? Nabii Musa, kwa sababu wanasema sauti ya Mwenyezi Mungu ilikuwa inakuja kwa mawimbi ya sauti 900. Yani mawimbi ya sauti 900 yanakuja kwa Nabii Musa kwa mara moja,
Mawimbi ya sauti 900 tofauti tofauti,
tofauti tofauti, kwa lugha ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kuja kumwambia Nabii Musa.
lakini akiwa anaongea neno moja, ila ni sauti ni 900.
Lakini neno moja inakuja miale ya sauti 900.
Eh bwana.
Unaona? Kwa hiyo sasa mimi hisia zangu huenda ikawa hizo ndio miongoni mwa hizo lugha ambazo zimetokea katika hilo neno Hatam Suleiman. Kwa nini Hatam Suleiman?
Okay.
Inaonekana Suleiman alikuwa na lugha nyingi za kuwasiliana. Na hizo Hatam Suleiman kuna maandishi ndio hizo hash, reli. Wanajua, mimi nikisema hivyo yani wanaijua, wanaelewa ni nini hawa waganga ambao wanatumia maustazi wengi kusoma.
Okay.
Hizi ni ilmu kabisa. Lakini sasa mimi nimezungumzia katika Qurani. Kwa mimi napita kwenye Qurani tu.
Okay.
Hii nimeizungumzia kwa sababu nataka kujua tiba za namna nyingine. Kwa hiyo hizo natumia, na humo ndani wamesema yule amezungumzia kuna malaika, kuna siku za malaika. Yani leo Jumatano kuna malaika wake, Alhamisi kuna malaika wake, wamesomea katika vitabu. Kuna malaika anaitwa Samail, au unawapata katika hivyo vitabu. Lakini tukiangalia katika Qurani, si tumeonyeshwa pale kuna Jibril, kuna Mikail, kuna Israfil, kuna Israel. Wao na kuna wengine wametajwa kama Maliki, malaika wa motoni. Wapo wa malaika wengine ambao upande kushoto na kulia, Wanaitwa na nino hawa, nimesahau, lakini wapo. Lakini huku kwenye vitabu wapo malaika wengine ambao hatujawaona huku kwenye Qur'ani. Sasa sijajua hawa wamewatoa wapi, wamejuaje? Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Allahu wa Rasul a'lam, anajua. Kwa hiyo hii ni ilmu ya kati nayo, ambapo hawa maostazi wanatumia hii.
Okay.
Siwezi kuwakuta wapande wa Wakristo wanatumia, ni hawa Waislamu, lakini kuna baadhi ya mashekhe wamesoma Quran na wamesoma hizi ilmu hizi sasa.
Okay.
Na wengine wanasema inajuzu, wengine wanasema haijuzu, lakini huyo Imam Ghazali ameweka onyo kwamba ukijifunza hii, ukitumia uchawi yeye hayumo, jifunze kwa ajili ya kutibu. Yani ule uchawi unajifunza upande huku na uchawi, upande huku na namna ya kubatilisha uchawi. Kwa hiyo ukijifunza uchawi huku namna ya huku unatumia kubatilisha. Sasa wengi unaposoma shetani anakujia, unajifunza uchawi. Mwisho wa siku mashehe wengine napita TikTok unaona wanafundisha uchawi hadharani na kwa mtihani ule.
Ah. Ah, wengine wanasema mambo ya shikiri, sijui shikeri.
Unafundisha kuna shikeli, kuna barhati, vitabu vya barhati. Barhati neno la Mwenyezi Mungu kutokana na hivi vitabu. Lakini huku kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatujamuona barhati. Lakini barhati huku ni neno la Mwenyezi Mungu. Hivi ninavyosema najua kuna watu sijui watasema nini, lakini waganga wanaelewa ninachomaanisha ni kitu gani.
Okay.
Sawa, hii ni kati namna ya kutibu. Ndo hapo unapoenda kwa sheikh, kwa mganga nakwambia, au kwa hao ambao wanatumia hizi elimu za nyota. Sasa nakwambia bwana, leo wewe unaitwa nani? Muhammad, Muhammad, au wewe nani? Patrick. Patrick, wewe nyota yako ni nyota ya moto au nyota ya kondoo. Leo sitokutibu, lakini njoo Jumatano saa 2 asubuhi, kutokana na nyota yako hii ndio inaweza kutibika kwa muda huo. Eiwa, hawa ndo anaenda hivi.
Okay.
Tunaama
Kwa hiyo sasa hapo unavyoniambia kwamba yule imamu nani umesema, Imamu Ghazali ndio ambaye amesema kwamba wewe ukisoma hii ukitumia katika uchawi yeye hayumo, ila utumie katika kutibu watu.
Imam Ghazali. Eiwa, ni imamu mkubwa huyu. Eiwa.
Hawa wana mashehe ambao wanasoma Albadil sasa wamekuwa hatari, sasa wamefanya ni uchawi, maanake inaenda na dhuru watu, ama imeruhusiwa Albadil.
Sasa umezungumza kitu kingine, Al-Badr. Al-Badr ni kitu kingine. Kuna vita vya Badr. Hivi vita vya Badr ni maswawaba. Yaani kuna watu walipigana vita vya Badr na inasemekana wale walikuwa ni watu watukufu, walienda peponi. Kwa hiyo yani Al-Badri unasoma kwa kuwataja wale mabwana, kwa kula viapo. Ina maana wanaamini kwamba kwa sababu wale wamefuzu, kwa hiyo ukitaja Al-Badri ni kun fayakun, yani kwamba lile jambo linamfikia yule mtu muhusika. Lakini wengine wakasema hii ni bid'a, haifai. Kwa hiyo hili ni jambo jingine Al-Badri.
Kwa mfano mtu sijui ameniibia, namsomea Albadili.
Lakini Al-Badri inasomwa kwa kuapa kutokana na wale mabwana walikuwepo katika vile vita vya Badri.
Okay.
Ilikuwa ni vita vikubwa. Kwa hiyo ndo maana imetokea hilo neno Al-Badri.
Okay.
Al-Badri. Unaona eh? Sasa hii tulizungumza, tumeenda kwenye hizi tiba. Imam Ghazali ameshatoa onyo kwamba ukisoma uchawi jua namna na ina hicho kitabu shekhi kinafika hivi. Mimi nimekiona kina mambo mazito shekhi, ukweli kabisa. Ukitaka wewe ugeuke joka unageuka shekhi.
Kun fayakun.
Wallahi wabila. Yani acha hii kun fayakun, hii nimezungumza Al-Badri. Sasa nazungumza hichi kitabu cha Imam Ghazali.
Yaani mtu anaweza akageuzwa nyoka.
Wewe mwenyewe ukisema mimi nataka niende ni pale nikae niwe joka, watu watanione na joka watu wanaliona alhabibi.
Ah.
Aiwa, na ili wanatumia muda mwingine naweza kuna ni aya zile zinazungumzwa. Yani ni aya ambazo zimetolewa kwenye Qur'ani zimeandikwa pembeni. Namna ya kufanya na taratibu zake zipo. Inaweza nikafanya mimi nikashika goti lako hapa nikatoa hirizi lina hema kutokana na ile Imam Ghazali.
Ambapo sasa hayo yanakuwa mazingaombwe ama ni uchawi halisi kabisa.
Uchawi ni mazingaombwe Sheikh. Kuna uchawi yani upo katika kundi la mazingaombwe. Kwa sababu wewe mwanadamu huwezi kubadilika ukawa kiumbe chingine. Iweje wewe unageuka joka? Asili yako ni mwanadamu, na mwenye asili kabisa, mwenye haki aliyomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, naomba niwe nabadilika kuwa mbuzi, kuwa kigoda, kuwa mende, ni jini.
No.
Jini ana uwezo kubadilika. Ila mwanadamu utabadilika kwa mazingaombwe.
Mwanadamu Kwa hiyo kuta mtu kageuka paka, sijui kageuka nini, mchawi, sijui kajifanyaje.
Yani hiyo ni mazingaombwe mazito sana. Yani yule mtu anakuwa yuko pale pale, na maana kama kuna Picha ya paka imevaa tu pale, Kiuhalisia ni mtu tu pale pale, lakini jini anageuka kigoda kigoda kabisa.
Lakini kiuhalisia ni mtu. Okay.
Kwa hiyo hivi vitu shekhe, kwa hiyo hii ni tiba ya namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana naambia watu, kuna watu muda mwingine hata nawakumbusha watu mashekhe, angalieni hii Imam Ghazali, kama unasomea basi, kama umeisomea hii vizuri, achana na huu uchawi.
Okay.
Achana na uchawi, tumia namna ya kutibia. Lakini kwa upande wangu mimi sina haja ya kujua kwamba uchawi huu, kwa sababu ile inaeleza unaporogwa anakuja na kuchungulia wewe umerogwa kwa kutumia ngozi ya mnyama, sumu ya nyoka, sio na nini. Kwa hiyo huyu jinsi ya kubatilisha, anafungua, anapekua Imam Ghazali, anaangalia hii namba 28 ina maana uchawi wake ndio unatibika hapa. Kwa hiyo anakutumia zile ingredient zake, anakwenda anabatilisha, ndio shifa inapatikana kwa imani hiyo.
Kwa hiyo sasa hiyo hii kukutibu kwa dua kwa mujibu wa Kiislamu ambapo tuseme imepitishwa hata na Mwenyezi Mungu. Inatofautiana vipi na uchawi?
Uchawi kwanza inasema watabiu matatlu shayatin ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleiman walakinna shayatina kafar yuallimuna nasa sihra. Manake walisikika waliofuata makundi wa majini, yani watabiu matatlu shayatin. Kifupi hawa Mwenyezi Mungu alishusha malaika Haruta na Maruta. Haruta na Maruta walikuja kufundisha uchawi. Unaona eh? Ngoja kufundisha uchawi. Sasa hapa nimechanganya kidogo. Ulisema swali lako ulisema vipi?
Hii kutibu kwa dua kwa mujibu wa Kiislamu ni inatofautiana vipi na uchawi? Yaani dua na uchawi kuna utofauti gani?
Sasa uchawi ndo hapa niko sawa sawa. Uchawi maana yake ni kitu ambacho kimeletwa na malaika Haruta na Maruta. Na Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyoshuka kupitia kwa Sayyidina Jibril alayhi salam mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili tofauti. Na Mwenyezi Mungu ameleta hii Qur'ani, ameleta uchawi ili kutupa mtihani. Qur'ani inabatilisha uchawi. Qur'ani inabatilisha uchawi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hii ni shifa kwa kila namna, inabatilisha uchawi ukapatikana ponyo. Na Qur'ani kwa ujue kuna vitu ambavyo kama hivi ya Imam Ghazali vyenyewe vinabatilisha uchawi. Lakini Qur'ani inataka uwe safi, hii ni uhakika kabisa. Huku kwingine inahisi kama kuna mazingaombwe kidogo. Samani si kama nadharau, tiba zipo, lakini kama muda mwingine kwa sababu kuna mazingaombwe yani yapo. Hapa nimeishia kati, lakini kuna tiba nyingine ambazo wengine wanatumia majini na mitishamba. Hii nayo tumeenda upande mwingine watatu, majini na mitishamba. Majini ni wajuzi wenyewe ndio wao wanaenda kupokea uchawi. Kwa wao wanajua namna ya kubatilisha ule uchawi hasa. Wanajua namna ya kubatilisha ule uchawi majini. Kwa wanamfundisha mwanadamu, ukiona hivi chukua mti fulani, chukua mti fulani, wanamwambia kwenye masikio. Kuna wanadamu wanasikia sauti za majini, au wanamwambia kwenye moyo. Kwa wanamwambia yule mwanadamu kwamba ukitaka kubatilisha fanya hivi na hivi na hivi, basi yule anaenda tena anatumia ile njia, ule uchawi unabatilika kutumia majini na mizimu.
Okay. Sasa huu sasa ndio tunaita uganga sasa huu.
Huo uganga sasa.
Ambapo kwa mujibu wa Qur'ani huu unakatazwa.
Kwa mujibu wa Qur'ani kwa sababu yeye haijatoa tiba nyingine yoyote zaidi ya tiba ya yeye kwamba tumia Qur'ani kutibu. Kwa hiyo vile vitu vingine vyote Qur'ani haija support.
Okay.
Kwamba shifa ni tumia Qur'ani kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuponya.
Okay.
Lakini
Nikurejeshe nyuma kidogo, uliniambia kwamba anakuja mtu kwako shehe bwana, anakuambia bwana, nataka unitibie ama unisomee dua kuhusiana na tatizo 1 2 3, lakini ukaniambia ili apate shufaa zaidi, yani kwa maana apokelewe hiyo dua yake vizuri, na yeye pia ajiweke karibu na Mwenyezi Mungu, kwa maana awe mcha Mungu pia, na wewe pia hata ambaye unamwombea mwenzio uwe mcha Mungu, yani uwe karibu na Mungu.
dua yake aiyo. Na wewe uche Mungu mcha. Ndio.
Maana yake sasa wale ambao pengine anaweza akaja kwako akaombewa dua alafu mambo yake yasiende vizuri ama yachelewe kwenda vizuri, pengine ni yeye mwenyewe amejiweka mbali na Mwenyezi Mungu, inachangia hiyo.
Aiwa, hasa hasa na nawaambia watu wengi, jamani, kuweni karibu na Allah, kuweni karibu na Mungu wenu, zungumzeni na Mungu wenu. Wallahi thumma wallahi, zungumzeni na Mungu wenu. Sisi wengine tupo hapa, mimi ni Sharifu Amrani, wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mimi nasema ananipenda mimi, Allah ananipenda.
Kuna watu wengi mnakuja kwangu mnapona, lakini wengine mnachelewa kupona. Sababu nini? Sababu hamna ucha Mungu. Wewe alafu ukija unaniangalia mimi, unajua mimi nimezaliwa na baba na mama eh? Na wewe umezaliwa na babako na mama yako. Hakuna mwanadamu anayoshuka mbinguni, watu wote tumezaliwa, lakini Mwenyezi Mungu anatupa hidaya, watu wanatupa zawadi ya kuweza kusaidiana. Kwa hiyo wewe unajiona wewe ni muhimu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, una nafasi yako, nenda kamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna watu wananifuata, shekhe, wallahi thumma wallahi, nimechoka, nishakata tamaa, huyo Mungu mimi anioni, mimi ninakesha usiku namlilia Allah, mimi nasoma Qur'ani, nasomea maji na kunywa, lakini sioni shifa. Mimi namwambia ipo karibu shifa, innamal usri yusra wa innamal usri yusra. Kwenye dhiki kuna faraja, kisha kwenye dhiki kuna faraja. Ukiona dhiki inaongezeka, faraja iko karibu. Sasa kwa mwanadamu na wewe majicho yako yako hapa, huwezi kuona mbali. Kwa hiyo ili uweze kuyajua mambo haya, tulia, njoo. Ukiona hivyo njoo, niambie shekhe nifanyeje? Inshallah, kwa sababu kuna vipenzi wa Allah. Wewe unaweza ukaona ujibiwi, sio kama Allah hakutaki. Lakini kuna watu wakiomba Allah, yeye Allah anaona aibu kwa nyima, anawapa. Kwa hiyo muda mwingine ndio maana kusogeeni, kwa sababu uweze ukaona kwamba mbona sio kama Allah akuponye, ushakuwa na mahusiano na yeye. Hasa njoo, ukija hapa inakuwa ni kama vile wewe umetia glisi, mimi nikija na nyofoa tu inakuwa hii, yani inakuwa rahisi kutoka. Unakuwa unapata shifa kwa urahisi. Kuna watu mnaweza kumwomba Allah, Allah akakupeni shifa tu mambo yakaisha. Lakini kuna watu waweza kumwomba Allah shifa ikachelewa, lakini unaweza ukaenda kwa mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana umeenda na yeye kwa asbabu ukafunguliwa mambo yako yakawa mzeni, yakawa mazuri. Kwa hiyo maneno yangu, la takanatu min rahmatillah, usisubutu, usijaribu kukata tamaa katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. So Mwenyezi Mungu anakupenda, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, usikate tamaa. Na uchawi upo 99% au 100.
Okay.
Sema kuna majitu yananiuzi sana, lazima niseme. Yaani yeye maskini ya Mungu amesoma Qurani. Tena ninachosema mimi, wao ambao wamesoma, watu wazito, mashehe kabisa wamesoma, eti wanapinga kwamba usiende kusomewa. Wewe ukasomewe nini bwana? Ukasomewe nini? Kama wewe unaumwa jiombee. Kama unaumwa jiombee. Unaona eh? Inakuwa vitu kama hivyo.
Okay. La mwisho, kutokana na muda, nimesikia adhana hapo na nini, nikupe wakati kidogo nawe ukafanya ibada.
Naam.
Tukija hapo hapo kwenye swala la kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kuna mtu atajiuliza swali, atasema kwamba kama tayari nitakuwa karibu na Mwenyezi Mungu ama niko karibu na Mwenyezi Mungu na namuomba na kuwa rafiki yangu, nafanya ibada zake na nini, kwa nini napata matatizo sasa niende kwa shehe kuombewa? Yaani niko karibu na Mwenyezi Mungu alafu napataje tena matatizo?
Alabibi, una maswali mazuri sana. Na ndio maswali ya watu hayo. Na ndio maana hadi mtu mmoja akasema sitaki Mungu wala nini, na mtukana akamtukana Mungu. Kuwa muumini sio jambo rahisi. Kuwa muumini sio jambo rahisi.
Sio jambo rahisi.
Na Mwenyezi Mungu mtihani, au sio shehe? Wewe umesoma shule.
Ndio.
Hivi mtihani kitu rahisi?
Hapana.
Lazima ustruggle, au sio? Mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ina namna zake. Sio tu usikie bwana simama usiku afu utafunguliwa. Lazima Allah arizie.
Okay.
Na Allah atariziaje? Ni wewe baina yako wewe na Allah.
Okay.
Ukiona bado rejea, rejea. Na Allah anazungumza na waja wake. Allah atakwambia tu. Sasa utasema, utajiuliza huyo Allah anaongeaje? Kuwa mcha Mungu ipasavyo utajua, huwezi kujua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasaidia, Mwenyezi Mungu anaokoa, usikate tamaa. Vyovyote utakavyoona kwamba bwana mbona naomba aviwi, wewe usikate tamaa. Au nenda kwa shehe, rejea kwa shehe, shehe mimi nina miezi 10 nasimama usiku na sioni tija. Shehe atakwambia tumia dua hii, fanya hivi, usichoke. Yaani kifupi usichoke tu kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Kivyovyote inavyokuwa.
Sawa shehe, na mengi ya kuzungumza, lakini kutokana na muda hauturuhusu sana. Nitarudi tena na naamini watu watataka kujifunza vitu vingine. Tutapata comments za maswali na watu wanakaribishwa kuuliza maswali. Namba zinazopita chini hapo ni za Sheikh mwenyewe. Kwa direct una shida ama unataka kumuuliza, unakaribishwa. Kwa shehe, nikutakia wakati mwema.
Asante sana. Nasema nawapenda sana watu wote ambao wanafuatilia live hii. Usiache kufuatilia video yangu hii inshallah, na chukua namba yangu hii inshallah, nitafute biidhnillahi taala, utafunguliwa.
Hapo ulipo unasononeka, unateseka, majini na kutafuna, usijali, wewe nitafute, na insha Allah taala kokote uliko nitakuombea Allah na utafunguliwa. Nitakutibia kupitia simu yako na utafunguliwa na utaona maajabu ya Allah insha Allah. Usikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, asante.